Kinachofurahishwa, kuna changes kila mahali unapokwenda. Ukienda hapa sasa hivi kule tumepata mchanga ni 80,000. Ukirudi chini hivi unakutana na mchanga 50,000. Kwa hiyo mnaona ni jinsi gani wenye viti mnasimama vizuri. Mmeandika hapa mchanga 50,000. Lakini ukienda tena ukiteremka chini kidogo unakutana na kokoto. Kule tumekuta kokoto elfu ngapi? 160,000. Huku unakutana na kokoto shilingi 44,000. Kwa hiyo kila ukiendelea kusogea unaendelea kuona ni jinsi gani mnasimama kuhakikisha mnasimamia. Kwa hiyo ni jinsi gani unaona mnasimama kwenye kuangalia bei elekezi. Kwa hiyo mjipongeze sana waheshimiwa wenye viti. Mimi naangalia kutoka Mtwambu kuja hapa ni kilomita ngapi? 50 na ngapi? 60? 54, si ndio? Ukitoka pale Monduli mjini kwenda Nafu kwa kilomita 54, Merisio. Lakini bei zinakuwa nini? Tofauti. Kwa hiyo mimi niwapongezeni sana wenye viti na kamati na wenzetu wa TASAF kwa kazi nzuri mnasimamia kuchambua na kujua kwamba fedha hizi ni mali ya Watanzania. Fedha hizi hata kama tunapata msaada, kuna mahali tunafika tunalipa ile mikopo ambayo tunachukua, na mikopo hiyo italipwa na Watanzania wote kwa kulipa nini? Kodi. Kwa hiyo lazima tusimamie fedha za wananchi zikafanye kazi vizuri. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana kamati hii na mwenyekiti wa kamati hiyo, nawapongezeni kwa kazi nzuri mnayofanya kuhakikisha mnasimamia bei inaletwa nzuri. Kwa hiyo simamieni, chungeni mali yenu, mtu asiwadanganye.
Wananchi hususani akina mama na watoto wamekuwa wakipoteza maisha kutokana na umbali uliopo kufika kituo cha afya kilichopo Kigongoni. Kwani kituo cha afya kilichopo Kigongoni kinalazimu mgonjwa aliyopo mahututi kutoka Engaruka kubebwa na ambulance zaidi ya kilomita 54 ili kufuata huduma stahiki.
Wamama walipokuwa wakipata ujauzito wanapata shida, wengine wanakufa, wanashindwa kujifungua, wanakosa huduma wa karibu. Sasa hivi tunaamini kuwa haya majengo yatakapokamilika hatutapata tena mateso aina yoyote, kwa sababu watu watahudumiwa hapa hapa, watafanyiwa operation, wamama watajifungua hapa hapa, kila shida zote zitatatuliwa kwenye kijiji chetu cha Engaruka Chini.
Kwa hiyo tunaomba, maana wakina mama wakijifungua wanaenda mbali. Kwa hiyo mtusaidieni tu shida yoyote, maana shida ya wagonjwa wa kwenye hospitali ni kubwa sana.
Ee, kijoki taa Enkai ashe ele kekun oitutumo yiok. Amu ore ele kasi nikinyor naleng. Naa ekiasita tengolon. Amu nchoo apa yiok ormurandi nintokiki ayaki yiok pee kishetaki ate sipitali. Nenaa ena nikishetita tengolon, nikira nkokoyiani, nikira moruak kake kishetita ake tengolon. Maisho Enkai. Nenaa ena nikishetita tengolon, nikira nkokoyiani, nikira moruak kake kishetita ake tengolon.
Nitumie fursa hii pia kuungana na mwenyekiti kuwapongezeni sana wenyeji wa Engaruka, zaidi zaidi uongozi wa vijiji hivi viwili, mwenyekiti wa kijiji cha Mesera, kijiji cha Engaruka Juu na mwenyekiti wa kijiji cha Oldonyo Lengai Mzee Matayo, kwa usimamizi mzuri wa shughuli hizi za vituo vya afya au zahanati. Tumeenda pale tumeridhika vizuri, bei iko safi. Niombe basi mwenyekiti hapa pia na wewe asiliana na mwenzako, mkombee zile bei, usiende tofauti na mwenzako maana yuko vizuri.
Angalie pia na hali halisi ya soko. Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme tu tumeridhishwa na kazi inaendelea vizuri Engaruka, na sisi kama kamati ya fedha tuwapongeze watu wa Engaruka.